Kupitia 92.5 Mjini FM, na kiukweli kabisa leo ni siku ambayo sijui nisemeje ndugu yangu, ndio maana mmetuona tumevaa hivi.
Mm.
Hizi kofia kidogo zitatufanya tuzidi kuwa makauzu.
Mm. Yaani ni vitu vya ndani kabisa.
Yaani tumevaa hivi ili kuonyesha kwamba leo ni mwendo wa elimu tu.
Mm. Yaani ticha mnoko.
Leo ni mwendo wa tii amri bila shuruti.
Mm.
Kwenye vitu vya ndani kupitia BCB leo tunatamani kuweza kuangalia jambo ambalo ni gumu sana, kwamba ni kwa nini wananchi wengi wa Tanzania hawana elimu ya huduma ya kwanza. Kwa nini tulio Watanzania wengi elimu ya huduma ya kwanza huduma ya kwanza hatuna?
Mm. Huduma.
Mkeo kashikwa uchungu, wewe unaweza ukafanya nini sasa hivi?
Hii. Nachokumbuka
Mwanao kapaliwa, unatakiwa ufanye nini?
ni kupiga yowe.
Mshikaji wako anatoka damu puani, ufanye nini?
Ujui.
Dereva daladala kapandishwa pressure au kapanda pressure, ufanye nini?
Ujui.
Yaani huduma ya kwanza ni tatizo sana kwetu sisi. Sasa kwenye vitu vya ndani leo tunajaribu kuangalia ndani humu, tujue tatizo ni nini.
Mm. Ulioainisha dalali yote ni mazuri na yote yanatokea katika maisha tunayoishi, lakini tumezungukwa hata hapa ofisini ulipoingia sasa hivi, au kwenye biashara yako au kwenye chochote, kuna first aid kit, boksi lenye vifaa vya huduma ya kwanza, lipo kwa ajili ya kutimiza agizo, ama unajua namna ya kutumia kilichomo ndani.
Ni kweli kabisa, ndiyo. Vya huduma ya kwanza. Hivi Casto, lile box la huduma ya kwanza wewe unahisi lina nini ndani mule? Au linatakiwa liwe na nini na nini?
Unaweza ukakuta kuna mtu anaona ile first aid kit ofisini kwake hapo, anachojua ni kuvaa gloves.
Yaani mimi yaani mule ninavyovijua kwenye daladala zetu zile first aid kit zile, ndio unaweza wakuta wamewekea vitu vidogo vidogo kama chenchi chenchi vile, sijui vinali vya gari vile, yani vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikapotea kwenye gari, lakini hakuna vitu ambavyo vinahitajika kuwekwa kwa ajili ya huduma ya kwanza.
Ndio vimewekwa mle.
Au ukikuta yenye vifaa hivyo, kuna vitu aidha vitatu: pamba, spirit na gloves.
Moja. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Oh.
Pamba yenyewe inakuwa na rangi ya maziwa, sio nyeupe, ina vumbi balaa.
Basi. Ina vumbi.
Kiukweli hili ni jambo ambalo tunalizungumza katika njia ya urafiki sana, lakini halitakiwi kufumbiwa macho.
Njia ya urafiki sana. Mm.
Yaani unakuta kwenye basi,
Mm. Watu wanasafiri sasa hivi.
yaani kwenye basi tunajali tu fundi ambaye atabadilisha pancha, kucheki engine na kila kitu, lakini hakuna mtaalamu wa afya.
Mm.